Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Bwana tawala. Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Bwana tawala, o milele, tawala milele. Bwana tawala, o milele, tawala milele yote. Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Bwana tawala, o milele, tawala O Bwana tawala, o milele, tawala Twende namna hii wote.
Milele, milele yote. Milele, milele, milele yote.
Tunamwambia Bwana Yesu atawale mahali hapa. Haleluya. Utawala milele, o milele, tawala milele yote. Tawala milele, o milele, tawala milele yote. Bwana tawala, o milele,
Milele, tawala milele yote.
Bwana tawala, o milele,
Tawala milele yote.
Bwana tawala, o milele, tawala milele.
Milele,
Tunamaliza namna hii. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima.
Yesu heshima na
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, kuinuka, twainua mikono, oh, tunainama, kuinuka, twainua mikono, tunakuabudu. Oh, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama wote, wote, oh, tunainama wote, aha, twainua mikono oh, Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima.
Ah, hey. Yesu wastahili. Ah, nyanyua mikono yako juu tukamwabudu Mungu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Nyanyua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu ambaye ametupa pumzi na uweza kuwepo siku hii ya leo. Wengine wametamani kuwepo mahali hapa lakini hawawezi. Wengine wametamani kufika mahali hapa lakini wamechoka, hawawezi. Sisi ni nani mbele zako? Sisi ni nani e Bwana ambaye umetupa nguvu asubuhi ya leo kufika mahali hapa? Mwambie Bwana, si ni wewe Yesu unayeabudiwa? Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa? Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa zaidi yako. Wewe pekee ndiye unaweza na unastahili sifa. Haleluya. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu
Ni wewe
wa kuabudiwa, Bwana wa kuheshimiwa,
wa kuheshimiwa, Wastahili.
wastahili. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Bwana wa kuheshimiwa,
Wa
wastahili. Oh, si ni wewe, ni wewe
Wastahili. Wewe Yesu
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa,
Bwana wa kuheshimiwa,
kuheshimiwa, Wastahili Yesu.
wastahili wewe. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, wastahili. Oh, si ni wewe, ni wewe
Wewe Yesu
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa,
Bwana wa kuheshimiwa,
wa kuheshimiwa,
wastahili.
Wastahili.
Oh, si ni wewe, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, wewe wa kuheshimiwa, Bwana wastahili.
Wewe
Bwana, si ni wewe, ni wewe Yesu
Wewe Yesu
wa kuabudiwa, Bwana wa kuheshimiwa. Oh, oh.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh. Mwambie Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe mtunza maagano Bwana, unayestahili sifa na utukufu Bwana. Oh, Yesu. Oh, eh. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Wa kulingana hakuna kama wewe, wa kufananishwa hakuna kama wewe, wa kulinganishwa nawe hakuna, ni wewe peke yako. Oh, Yesu. Mwambie Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe unayetawala na kutamalaki asubuhi ya leo, unayetenda mambo makubwa na magumu tusiyoyajua Bwana. Wewe unayejua kutengeneza njia pasipo na njia Bwana. Mkono wako na sikio lako si zito hata lisiweze kusikia Bwana. Unayetenda na kubariki na kuokoa, simama mwenyewe Mfalme asubuhi ya leo, ukatende na kutenda zaidi na zaidi.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Rimo sakara. Ribo sakara mashente rebosika. Oh, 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 Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni wewe wa pekee Bwana. Ribosekera mandoroboseterebo. Ni wewe wa pekee Bwana. Uko mahali hapa Yesu, uko mahali hapa Yesu. Wewe ni wa pekee sana Bwana, na uko mahali hapa ili kutuhudumia asubuhi ya leo. Uko mahali hapa ili kusema nasi Bwana. Sema nasi, sema nasi Yesu, sema nasi Bwana, sema nasi Yesu, sema nasi Bwana. Watoto wako tuko mbele zako. Robo shakarabasekete robose. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kusikia Yesu. Tuko mahali hapa e Bwana. Oroboriandarabasheterebose. Ibobobobobo ineroboseke. Yesu, Yesu shuka Bwana, tuko mbele zako Mfalme. Ribosakaramandoroboseke. Tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari kujifunza kutoka kwako, tuko tayari useme na mioyo yetu Bwana, tuko tayari Yesu, tuko tayari Bwana. Mwambie Bwana niko tayari. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari sasa. Mwambie najiachilia mbele zako, niko tayari Mwambie Yesu anapowazuru wengine asikupite, akutembelee asubuhi ya leo. Ramashekerebose keterebose. Haleluya. Tuko tayari mbele zako. Tuko tayari mbele zako Jehova. Tuko tayari mbele ya kiti chako cha enzi ya leo. Horakana moseketerebosika. Tuko tayari useme nasi Bwana. Sisi tuko kondoo malisho yako Yesu. Nawe asubuhi ya leo umekusudia kutupa kitu chema cha kuponya roho zetu, Mfalme mtakatifu. Ramashakarabasika. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mimi nitasema ndio. Kila mmoja aweze kuimba pamoja.
Nitasema ndio. Nitasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Nitasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nitasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nitasema ndio.
Asubuhi ya leo rakana moribo sekeribo. Hebu sema na moyo wako sai. Sema, e moyo wangu, e moyo wangu, asubuhi ya leo na kusogeza kwa Bwana na kupeleka kwenye kiti cha enzi, mbele ya kiti cha rehema. E moyo wangu, e nafsi yangu, useme ndio, useme ndio kwa Bwana. Upokee mafundisho kuliko kupokea fedha na dhahabu. Rakarama shekerebosika. Natamani kumwona mtu mmoja anasema na moyo wake dakika moja. Natamani kumwona kila mmoja anazungumza na nafsi yake asubuhi ya leo. Hii si kwa ajili ya kusanyiko, ni kwa ajili yangu. Hii si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili ya kila nafsi.
Ni kwa ajili ya kila mmoja ya leo. Naomba nibadilishwe microphone tafadhali. Rikasaka. Riboseke terebosika. Riboseke ribosika. Ribokaramasheterebosika. Hii ni habari ya mtu mmoja. Hii ni habari inawezekana yangu mimi ninayehubiri. Robosakarabasheterebosika. Sika, jiachilie kwa Bwana. Ribosakarina rabosekerianda rabosika. Oria masaraba korobose. Inawezekana Bwana ameandaa uponyaji kwa ajili yangu leo kama mhubiri. Inawezekana Bwana ameandaa uponyaji wako leo wewe kama mwimbaji. Inawezekana Bwana ameandaa uponyaji wako leo kama mwinjilisti, mwalimu au mchungaji au kiongozi wa WWK. Ora mashaka rabaseketerebosi. Ribo sakarabashanta. Ribo koria mashenterebosika. Riko robo shanta. Ribo sika e moyo wangu. E nafsi yangu asubuhi ya leo. Nasema nawe moyo wangu asubuhi ya leo. Nazungumza nawe nafsi yangu asubuhi ya leo. Ribo sakarabashenterebosika. Pokea mafundisho haya. Pokea neno la Bwana e nafsi yangu, upate kupona. Ribo sokoriando robosika. Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, useme na moyo wangu, sema na nafsi yangu Baba, ni tayari kusikia. Sema nami. Mwambie Bwana aseme nawe sasa.
Sema nami.
Rikori mosakarabo.
Sema Bwana.
Sema nami Bwana. Rikorobo seketerebo.
Tayari kusikia.
Haleluya.
Sema nami.
Useme na moyo wangu Baba. Sema nami Bwana. Ni tayari kusikia. Sema nami. Useme na nafsi yangu Jehova. Useme nami Bwana. Mimi ni tayari kupokea Baba. Sema nami. Sema Baba.
Sema nami.
Huu ni wakati wako Mungu wa kusema. Huu ni wakati wako wa kuzungumza nasi Jehova.
Tayari kusikia.
Huu ndio ule muda tuliousubiri. Ni kweli tulikusifu Bwana tukakuimbia, lakini huu ni wakati wako wa kusema nasi Bwana.
Sema.
Huu ndio ule wakati, huu ndio muda wa ndio majira tuliyosubiri. Rakarabo seketerebose.
Sema
Nami. Haleluya. Rikorobo shantarabosika. Rindarabashekerebo santarabosika. Rindaramakoria bashekerebosika riandorobosika. Tuko tayari Bwana kusikia neno lako. Achilia neno lako Bwana lenye uwezo na nguvu ya kuleta badiliko katika maisha yetu Mfalme. Kila mmoja atakayesikia pamoja nami mhubiri, nisibaki kama nilivyo, nisitoke kama nilivyokuja, kwa sababu heshima, sifa, utukufu, adhama, enzi na mamlaka vyote ni vyako Bwana. Wastahili heshima, mwana-kondoo aliyechinjwa ukanunulia Mungu watu wa lugha ya mataifa na kabila zote za dunia. Ulimwaga damu yako msalabani Bwana ili tuhesabiwe haki. Tunakushangilia kwa sababu umeketi mkono wa kuume.
Tunakushangilia kwa sababu umeketi mahali pa juu. Ramashantarabosika. Haleluya mfalme. Haleluya mwaminifu Bwana. Utukuzwe mahali hapa mtakatifu Mungu wa Israeli. Tukuzwe wewe pekee sana Bwana. Hajakuweko Mungu kama wewe mtakatifu Mungu wa Israeli. Na hata kuja tokee zaidi yako Yesu. Ndio maana tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Ndio maana tunashuka Bwana. Ndio maana tunashuka sana, sisi tupungue, wewe Yesu kaongezeke katika maisha yetu. Wewe mtakatifu Baba Mungu wa mianga, hakuna gumu usiloliweza. Hata Bwana pale uliposema yote yamekwisha, tunasadiki ya kwamba yote yamekwisha. Tunakushukuru, tunakunyenyekea sana Bwana. Wastahili heshima, sifa, utukufu, vyote ni vyako. Hebu wakati unamsalimia jirani yako na keti, piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasalimiana na jirani yako vizuri? Mpende jirani yako, mwambie nakupenda. Haleluya. Salimu katika jina la Yesu. Basi ni heshima kwa Mungu na kwa watumishi wa Mungu kupewa madhabahu hii kusimama, si kwamba nastahili, lakini ni kwa neema tu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutajifunza habari ya msingi. Sema msingi. Bwana asifiwe. Na ni neno tunalifahamu sana, si neno jipya, hata si neno geni, ni neno tu la Kiswahili. Na ndio maana hata kwenye elimu yetu kuna elimu inaitwa elimu ya msingi. Na tunapotaka kujenga nyumba tunaanza na msingi. Kwa hiyo neno msingi ni eneo la chini linalojengwa ili kutegemeza eneo la juu. Neno msingi ni eneo la chini linalojengwa ili kutegemeza eneo la juu. Msingi pia kwa maana nyingine ni chanzo. Chanzo, chimbuko, asili. Msingi pia kwa maana nyingine ni chanzo, chimbuko au asili ya kitu, au asili ya mtu, au asili ya familia, au ukoo, au makabila basi, au nchi, au taifa. Msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa msingi unachangia mwendelezo. Msingi unachangia mwendelezo. Sasa hapo kama ni nyumba, msingi unachangia. Kwa hiyo huwezi ukajenga nyumba hewani. Ili ujenge nyumba lazima uanze na msingi then unaendeleza. Ndio maana nikasema kwamba ni inabeba eneo la chini nalobeba huko juu. Hii gorofa hapa tu ni mashahidi tulivyominyana na msingi. Yaani msingi wa hii gorofa ulitunyosha. Wale tunaokumbuka tunakumbuka, eh? Yaani ulitunyosha. Tumejenga, tumeingia ndani humu ndani tunaabudu na maji. Msingi. Kwa hiyo kosa dogo katika msingi linapelekea madhara. Yaani hata fundi wako tu sijui unajenga kwenye nyumba yenye kichuguu, kama sisi Wakange kule Kasera Gozunguni tunakabiliwa sana na nyufa. Kwa sababu gani? Kuna mafundi wa kuweka ule mkanda, wa kutandika ule mkanda. Kwa hiyo si mimi kwangu pale nimeziba nyufa kweli kweli. Hata hivi ukifika nyumbani kwangu kuna ufa umetandika, nimetandika wallpaper yangu nzuri ya marembo. Lakini nikwambie inahesabiwa siku, kwa sababu siku si nyingi nitairarua. Hamna ujanja. Nikubali kupata hasara ya kuondoa ile wallpaper ya gharama ili nizibe nyufa. Ama nikubali kukaa na urembo lakini kuna ufa, mtu akija tu anaona. Kwa chanzo au chimbuko ndilo linalojenga mwendelezo wetu.
familia zetu. Kwa hiyo katika maisha yetu kama waamini sasa, kuna asili au chanzo. Inawezekana kwa namna moja au nyingine bado kinaathiri maisha yetu, bado kinaathiri mwenendo wetu kiroho, bado kinachangia kutuvuta. Tumeokoka sawa sawa vizuri, tunampenda Yesu, kweli kabisa, hakuna anayebisha, lakini kuna nguvu fulani inatuvuta, kuna nguvu fulani inatupeleka kusiko. Hiyo lazima ibomolewe leo katika jina la Yesu. Amina. Na soma andiko ambalo tunalifahamu sana, Zaburi ya 11. Hata ukiamka usingizini ukiulizwa ili andiko, kila mmoja atakuwa analifahamu sana hili. Zaburi ya 11. Ukimwambia neno hili liko, mtu atakwambia tu ile Zaburi ya 11 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Na nataka kuzungumzia msingi sasa mara baada ya sisi kumpa Yesu, kwa sababu hapo ndipo msingi wetu sisi upo. Tagusia kidogo sana nyuma kwa sababu kuna contribute kwenye safari hii baada ya wokovu, lakini mkazo mkubwa nitaweka baada ya safari yetu ya kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Wakorinto wa pili. Samahani, Korinto wa kwanza 3. Taomba leo nisiwe mwinjilisti leo, Mungu anisaidie ili tuelewane pole pole. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11. Anasema hivi, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwako wewe mpendwa, hakuna msingi mwingine ambaye kuna mtu, yani wewe ulipoamua mwenyewe kuokoka kwa, si kila mmoja aliokoka kwa hiari jamani, si ndio? Si kila mmoja aliokoka kwa hiari. Sasa pale ambako wewe uliokoka, mimi ndo nataka tuanze kuzungumza hapo, tuelewane hapo. Hapo ndipo ambako msingi wako wewe uliwekwa, kama ambavyo tunasoma kwamba nasema kwamba maana msingi mwingine hakuna aweze kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Sasa kwa leo tutazungumza masuala ya nyuma au kwenye madhabahu nyingine kidogo sana, japo tutagusia pia, maana huenda nako kunapelekea kwenda mbele hatua 10 na kurudi nyuma hatua 5. Yaani kuna wakati unakaa vizuri sana kiroho, na wewe ni shahidi, unakuwa mwombaji fire fire, yani mapepo yanakupitia kushoto. Yaani una kipindi fulani unabagazwa, kisemo cha Humphrey, unabanangwa, unavurugwa. Nani amesha kuvurugwa? Yaani umeokoka lakini kuna kipindi umevurugwa. Mimi mmoja wapo, wako, yaani kanisa la watu wazuri sana. Hakuna aliyewahi kuvurugwa eh? Aliyewahi kuvurugwa aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wewe na Mungu wako tu, kwani ni nani hapo yupo? Mwambie jirani yako unamwogopa nani? Leo ni wewe na Yesu tu. Hata hamna atakayeangalia mkono wako, kwani ulivurugwa? Kwani anajua ulivurugwa wapi? Mwambie unajua mimi niko vurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukirudi nyuma zaidi sasa, na hapo nitasoma andiko moja tu. Fungua na mimi Wafalme wa Pili. Huko sitakaa kabisa na sitatembelea kabisa, kwa sababu tunataka kwenda mbele na Yesu. Sema amen. Si jamani, tunataka kwenda mbele na Yesu. Unajua ya mambo unaposoma wakati mwingine unaweza ukaona kama sisi sio wa kwanza. Mwambie jirani yako sisi sio wa kwanza. Sababu hata Paulo mwenyewe akasema kwamba nisije kuwahubiri wengine mimi nikaja kuwa wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Hivyo kama Paulo alisema kwamba nisije kuwahubiri wengine na mimi nikawa kukataliwa, muulize jirani yako wewe ni nani? Akasema ni nani atakayenitenga na mwili wa mauti? Huyo alikuwa ni mtumishi, mtume mkubwa sana.
Ni nani atakayenitenga na mwili wa mauti? Wafalme, natamani tusome Wafalme hilo lio andiko moja ambalo litaonyesha tu kitu ambacho tumekuwa tukifundishwa sana hapa Shalomu, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema hajafundishwa, kwa sababu tumefundishwa mno mno mno. Mimi nimekuwepo ile kanisa toka mwaka 1997. Muulize jirani yako, ulikuwa ushazaliwa? Muulize, nilikuwa hapa toka 1997. Muulize alikuwa amezaliwa? Ambao mlikuwa mjazaliwa wakati huo, hebu nyosheni mikono tuwaone. Ambao mlikuwa mjazaliwa, yani hamjulikani kama mtakuja duniani. Wengi, wapigeni makofi hao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumefundishwa mno, na mimi ni shahidi wa maombi, wa mafundisho hata ya kuvunja madhabahu, maombi ya ukombozi. Nakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tumekwenda viongozi wa WWK pale Dar es Salaam, tulifanyia kusanyiko letu pale Duse Chang'ombe, chuo cha walimu. Hivi mchungaji, mzee Ufwinki bado yupo? Ufwinki kuna kipindi alipooza, sijui kama bado alishasafiri. Kwa hiyo 2000 nakumbuka tuko na mtumishi wa Bwana aliyetangulia kwa Bwana pia Lucy, Mungu amewapumzisha. Alitufundisha maombi ya ukombozi pale Chang'ombe. Sasa mimi nimeokoka mwaka 95. Kwa hiyo mwaka 2000 nilikuwa ni kama na miaka 5. Si unajua mtoto wa miaka 5 bado ni mchanga, si ndio? Alitufundisha maombi ya ukombozi. Akatufundisha jinsi ya kuvunja madhabahu. Akafundisha jinsi ya kujitoa kwenye laana za ukoo. Alitufundisha, lakini nakumbuka kuna kina mama tulikuwa kwenye ule mkutano. Alivyotufundisha, nakumbuka ile fundisho siku moja akasema hebu kila mmoja akumbuke historia ya maisha yake kule alikokuwa. Nakumbuka mkutano wote kila mmoja aliingia chini ya kiti. Hakusalia hata mwanamke mmoja aliyekuwa amekaa. Kila mmoja alilala chini kwa toba na machozi. Lakini akatuambia, nimewafundisha haya kwa ajili yenu, kwa ajili ya kupona. Mkitoka hapa, haya mafundisho kafanyie kazi wewe mwenyewe. Ukitoka hapa, akawa anatuambia yule mtumishi wa Mungu Mzee Ufwinki. Wangapi wanamfahamu Mzee Ufwinki? Ufwinki. Watu wachache sana. Nimekuja hapa mara nyingi sana kufanya semina mtumishi wa Mungu. Si unakumbuka Mzee Sakala? Yeye na Mzee Mabondo. Kwa hiyo akasema mkitoka hapa msije mkarudi makanisani kwenu mkaenda mkazungumza hata na watumishi wa Mungu, wachungaji wenu. Kwa sababu the moment mnaenda kupeleka hili litakuwa ni fundisho batili au cult. Si ndio baba? Mwaka 2000 makanisa ya Kipentekoste yenyewe yalikuwa hayaamini katika ya ukombozi. Kwa akasema mpaka tulifundishe kanisa, mpaka tuwafundishe makuhani, wachungaji wenu waelewe, ndipo nyinyi mtakuwa huru kushare hata kwenye vikundi vya kina mama. Kwa hiyo kila mmoja alivyotoka na notes zake pale Chang'ombe akazifunika, akazificha, hakuna baba wa kiroho kujua kwa sababu tumekatazwa. Lakini mwisho wa siku tunaona jinsi ambavyo kanisa limefundisha. Na hapa Shalom ni moja ya kanisa linalofundisha maombi ya ukombozi, kujitoa kwenye madhabahu za kwetu. Kwa hiyo tumefanya mafundisho. Fatana na mimi sasa katika Wafalme ule wa pili nimesema 23 mstari wa 15 anasema hivi: tena zaidi ya hayo, ile madhabahu iliyokuwako Betheli na mahali pa juu alipofanya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli, madhabahu hiyo aliibomoa na mahali pa juu akapateketeza, akaponda ponda hata pakawa mavumbi, akaiteketeza ile Ashera. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye Yosia alipogeuka aliyaona makaburi yake yaliyokuwa huko juu ya milima, akatuma watu, akaitoa ile mifupa katika yale makaburi, akaiteketeza juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi kuendelea zaidi. Lakini ilionekana kwamba kuna madhabahu ambayo inatakiwa kuteketezwa. Kuna madhabahu iliyokuwa inatakiwa kubomolewa. Kwa hiyo wewe hata baada ya kumpa Yesu maisha kama vile ambavyo tumesoma katika Korinto wa kwanza 3:11, ni madhabahu gani iko kwenu?
Ile madhabahu ambayo iko kwenu. Inawezekana leo umeokoka, umempa Yesu maisha, lakini bado kuna madhabahu inakufuatilia. Bado kuna mahali uko connected. Kwa hiyo kama huja disconnect, kama hujajiondosha, utapata tabu sana. Sababu kuna mahali patakuwa na mtego ambao bado unakushika. Lakini huko nafikiri tutaendelea kwa wakati wetu. Mungu ni mwema. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumeokoka, lakini bado ziko roho zinatutesa katika maisha yetu. Inawezekana kuna roho au kuna watu wameingizwa pia maishani mwetu. Hizo roho za kwenye madhabahu za giza inawezekana bado zinatutembelea, bado zinatuzengazenga, bado zinatusukuma sukuma, bado zinatupeleleza, zinatupeleleza. Nilishangaa sana ile andiko, toka niokoke sijawahi kuliona, niliona juzi. Nikasema Biblia sijaisoma na siifahamu pia. Kama wewe mwenzangu ulishalisoma ile andiko, mimi sijawahi kulisoma, nimelisoma kipindi hiki. Galatia 2 mstari wa 4. Sijawahi kulisoma, kama ulilisoma Mungu akubariki, lakini nikapata tu shida mimi hata kulielewa, kwa sababu sasa Roho Mtakatifu kaniletea. Nikaanza tu kuuliza, sasa kwani hiki ni kitu gani? Lakini kwa sababu ni neno ambalo mimi sikuwa nalifahamu. Galatia 2:4 anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri. Sema kwa siri. Ambao waliingia kwa siri. Sema kwa siri. Ili kuupeleleza uhuru. Ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Si unanielewa? Kwa hiyo ama kuna mwenendo wa siri, ama kuna mtu, ama kuna rafiki amepeleleza uhuru wako, ameutazama wokovu wako kwa siri, ameingiza roho ili akurudishe tena kule Misri. Maana utumwani ni Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, je, mtu wako wa siri ni nani? Je, roho ile ya siri unaitambua? Au madhabahu ya siri unaijua? Kwa hiyo kila mtu akitoka hapa atakuwa na assignment yake yeye, kama mimi ambavyo nitakuwa na assignment yangu ya kufanyia kazi hili andiko. Ni roho gani?